Dokta, tutoke hapo nikupeleke sasa katika tetesi za usajili. Timu yako umeiona na msafari hii tangu ulipoanza na kuelekea sasa katika msimu unaofuata. Safari hii mataji yote mmekosa, lakini pia kuna tetesi zinasema kuna baadhi ya wachezaji Simba inaweza ikaondoa takriban wachezaji 12, 6 wazawa, 6 wa kigeni, wakina Shefondo Malone, wakina Debora Fernandes Mavambo, wakina Leonel Ateba. Wote hao wanasemwa huenda wakaachwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tuanzie hapo katika kukijenga kikosi chenu.
Kwanza note, yani angalizo kwamba hata tusajili kutoka mbinguni, hata tusajili malaika waje Simba, kama Mangungu ataendelea kuwa pale madarakani na watu wake, hatuwezi kufanikiwa. Tutaendelea kufungwa na kuipa ubingwa Yanga kila mwaka. Na Yanga ataendelea kutugonga nje ndani anavyotaka vyovyote vile. Yaani Yanga sasa hizi ana confidence ya kutugonga anavyotaka. Anaweza kaamka asubuhi hata usingizini akacheza mfumba macho anatufunga. Kwa sababu ya viongozi wanao madarakani wanataka tufungwe. Unaelewa? Sasa usajili wa dirisha kubwa. Unaona Yanga Afrika wameshusha mashine, Celestine Ecua, mshambuliaji huyu hatari kutoka raia wa Ivory Coast ambaye alikuwa anacheza ASEC Mimosas kwa mkopo, mwenye miaka 23, ana magoli 15 na assist 12, maana yake amekuwa involved na magoli 27.
Mshambuliaji Afrika.
Umemwona mchezaji ambaye amelamba saini yake kwa miaka miwili.
Ndio.
Wana za Cuba zinaniambia kwamba dola 150,000 ndio zimetumika kumsajili mchezaji huyo, huku akipokea mshahara wa milioni 18 kwa mwezi mmoja.
Ndio.
Hatua Yanga Afrika. Kwa hiyo muda si mrefu kuanzia hivi sasa Yanga Afrika wataanza kumtambulisha rasmi mchezaji huyo. Klabu ya Simba kuna fagio inaendelea. Shemauni Fondo ni mmoja wa watu ambao kuna fagio. Diba Mavambo, Agustino Kejefa kiungo huyu ambaye ameshindwa kudeliver ndani ya klabu ya Simba, naye pia ni mmoja wa watu ambayo wanaweza kuondoka. Lakini pia unamzungumzia mchezaji kama Fabrice Mangoma tayari ashapewa mkono wa kwaheri na ameondoka na dai, yani ameondoka hatudai hela za mposho na mishahara.
Dokta.
Sisi ndio wamesema, kwani hujasikia? Wewe uko wapi? Sio ndio viongozi tunao. Mwekezaji anatoa hela nyingi za baki mfukoni mwao, hawalipi mishahara ya wachezaji. Unaipeka timu kucheza dabi ikiwa na njaa. Yaani unakuwa unacheza mechi ya kuamua ubingwa wa nchi dhidi ya Yanga.
Wachezaji wako te.
Wachezaji hawana chochote, hawana mishahara, hawana posho. Unawadanganya ikifika half time mtalipwa hela yenu. Half time ikifika wanaangalia simu zao, hela hazijaingia. Kumbe si utapeli huu.
Morali hakuna.
Morali haipo, tukafungwa. Maana yake wewe kiongozi umeiandaa, umeenda uwanjani kuipeleka timu ikampe bingwa awe Yanga. Ukampe ubingwa Yanga kwa sababu umepeleka timu uwanjani ikiwa na swaumu, ikiwa na njaa. Swaumu yenyewe hujui kama utakuwa futari. Unaelewa? Yaani una uhakika wa futari. Unaelewa vizuri? Ndio sisi tulichokifanyiwa. Yanga bosi wao amewapeleka uwanjani huku wakiwa na huku wakiwa wamefanya wameshiba mabilioni ya hela.
Wamenona.
Mabilioni ya hela wamemwagiwa mezani mwao, bilioni 1. Ghalib Said Mohamed amewapa hela nyingi, unaelewa vizuri.
Ndio.
Alafu wakaenda wakacheza mpira. Wewe unakwenda kucheza kupeleka timu ina swaumu ya sita. Swaumu ya sita. Miezi mitatu hajapewa mshahara na posho. Mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo ametoa pesa zimebaki mfukoni mwako. Alafu niwaambie tu kupitia hii interview. Niwaambie tu wale wote ambao wana nia ovu ya kumchafua mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo. Tunajua magrupu yanayoendelea na makundi yanayoendelea chini ya mwenyekiti wao wa klabu wana nia kumchafua mwekezaji wa klabu yetu ya Simba Mohamed Dewji Mo. Washinde na walegee kwa uwezo wa Mungu na wagawanyike vipande vipande, wapotee kabisa kwa ramani ya dunia. Unaelewa? Kuna mpango mkakati wa kumchafua mwenyekiti, kumchafua mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo. Wanamchafua mwekezaji Mohamed Mo, wanamchonganisha na wanachama ili aonekane ni mbaya Simba, ili wana Simba wamchukie Mo, ili wampe timu mwekezaji wanaomtaka wao. Tumeshtuka, wana mwekezaji wao wamemwandaa, tunamjua. Ukifika muda tutamtaja. Wana mwekezaji wao wamemwandaa, vikao vinaendelea, wanataka wamnyang'anye Mohamed Dewji Mo timu hapo huyo mwekezaji. Wana Simba hatuko tayari. Tunampenda Mohamed Dewji Mo, tunajua alikotutoa, tunajua klabu hii alipoitoa, leo kaifikisha kuwa klabu namba 5 barani Afrika. Fadhila zake ndani ya klabu ya Simba, jasho lake ndani ya klabu za Simba, alivyoisaidia Simba, tunatambua sisi mchango wake. Hatuwezi kukubali kumpoteza Mohamed Dewji Mo kirahisi. Wana Simba tuungane kwa hili. Kuna watu wanataka kumtoa Mohamed Dewji Mo pale wakishirikiana na mwenyekiti. Sio vizuri? Wakishirikiana na mwenyekiti, vikao vinaendelea. Washindwe na waregee kwa uwezo wa Mungu. Tuwakatae kabisa watu hawa.
Mwenyekiti hamtaki mwekezaji.
Sasa kama kuna vikao vinaendelea, anawaambia wanachama baadhi wanaitana pale kwa Midalonchi kumwambia mwekezaji atoi hela, kumbe anatoa. Maana yake si hamtaki mwekezaji. Ana mwekezaji wake wamemwandaa.
Mwenyekiti hataki maendeleo.
Ni kabisa. Sasa kama anataka maendeleo, sisi tuna ubingwa sisi.
Dr. Mo, unasikia Jeru?
Hatufai. Hatufai mwenyekiti jamani, hatufai sisi, atoke aje watu wengine.
Dr. Mo.
Wewe leo tukimkosa Mohamed Dewji Mo, tutalia Simba, tutasaga mpaka meno. Leo Yanga wote tunamwogopa Mohamed Dewji Mo. Leo unaona tunashika nafasi ya pili. Jeuri ya Mohamed Dewji Mo. Je, akitoka tutalia, tutasaga meno.
Jeruti amekuja tayari kama mdhamini.
Jeruti ni mdhamini wa jezi.
Na merchandise.
Amesema sasa za ndani kwamba yule anakuja kukaa badala ya Modeo.
Za ndani hizo za kwako, lakini sisi tunajua yeye amekuja kwa ajili ya kudhamini jezi.
Ndio maana ameweka matoka mengi sana.
Jezi. Sasa hawa hakuna kitu ambacho wanapigania watu wa Yanga kama kutaka kumtoa Mohamed Dewji Mo Simba. Wanajua Mohamed Dewji Mo akitoka Simba, wao ndio pona pona yao. Hivi ipo Simba, wanahangaika mno
Kumtoa.
kumtoa. Na jiulize, kwa nini Yanga wanamtetea sana mwenyekiti Mangungu? Yaani watu wa Yanga leo wanamtetea sana, ukimgusa mwenyekiti Mangungu, wao wanamtetea mno.
Yeah.
Jiulize. Reason, brainstorm, afu utaniambia majibu. Akili za kuambia changana na jiulize.
Unaza kwako. Kwa mnataka usajili wa namna gani sasa dokta?
Usajili hata ungekuwa wa mbinguni kwa kuwepo Mangungu huyu kwenye timu yetu na wajumbe wake wa bodi hawa hawa pale kwa bodi ya kurugenzi, hamna kitu. Uongozi wa bodi pale wajiuzuru wote, mwenyekiti Mangungu achie ngazi, bodi iumbe upya, Simba mpya, tuanze upya. Lakini tutasajili wachezaji, hata Messi atakuja Simba, lakini akifika Simba kwa huyu Mangungu, yeah,
Inasemekana Pacome mnamhitaji fundi wa mpira
tunamhitaji kwa maneno kaka, kwa maneno, ila hatuwezi kumchukua mpaka dakika hii. Tunamhitaji kwa usajili huu Mangungu akiwepo, utafaa.
kwa maneno.
Unacheza na Mangungu. Mangungu hatari kaka. Ile chuma.
Chuma cha Mjerumani.
Wewe. Ile chuma kaka. Yule hatari. Yaani hatuwezi kuchukua ubingwa wala mimi sasa siwezi kushangilia usajili.
Usajili.
Nishangilie usajili wa nini? Ataitwa mchezaji hapa, tutampa sifa zote, ataimbwa kinoma. Mwisho wa msimu Simba nafasi ya pili au nafasi ya tatu, Yanga bingwa, tunapigwa nje ndani, maumivu yale yale. Afu kuna watu wanatokeza tena, tutulieni, timu inajitathmini na nini, kuongopeana uongo.
Ahmed sana watuliza. Na nyakati anasema nyakati ngumu hazidumu.
Hawezi kutuongopea kila siku bwana. Sisi tumeshaanza kuongopewa bwana. Unaelewa? Yani unajua kuna wakati hata daktari anakuambia kweli. Umeenda kutibiwa kwake, mwisho wa siku kwamba unajua Aisha mwanangu umeathirika tu mwanangu, wewe anza dozi mapema.
Anza mapema.
Mimi sikufariji yani tu. Kwa maana unajua ugonjwa wa kawaida ni ugonjwa wa kawaida tu.
Ndio.
Fanya mazoezi, kula vizuri kaka.
Lakini kikubwa kwambia ukweli.
Bwana umeathirika, pambana na hali yako na nini. Yaani ukiambia ukweli inakufungua vitu vingi. Unaelewa Aisha?
Unahisi mwenyekiti?
Usikubali mtu awe na kudanganya. Akwambie ukweli ili iwe rahisi wewe kujijenga kuwa bora. Unaelewa Aisha? Yaani ukiambiwa ukweli kwa chochote kile unajijenga kuwa bora zaidi. Unaelewa? Kwa mfano mimi kwa mtangazaji mmoja nilikuwa namwambia mwanangu, wewe ni mtangazaji mzuri ila hujui kuhoji maswali. Kwa hiyo jitengeneze namna ambavyo unaweza kuwa unahoji maswali vizuri, utakuwa bora sana.
Kuhoji maswali.
Saizi ana ni bonge moja mtangazaji.
Fundi.
Akawa anafanyia kazi. Oh kweli. Kwa hiyo namuelekeza jinsi ya kuhoji maswali. Unauliza hiki, unauliza hiki, unauliza hiki, unamtega mtu hapo hivyo. Leo yuko the best. Maana yake alikubali udhaifu wa akaufanyia leo he's the best.
Udhaifu wake akafanya kazi.
Unaelewa?
Unampa nini ushauri Mangungu?
Aachie timu, akafanya biashara zingine. Aachie timu. Na kwa nini anang'ania madaraka pale? Kuna nini pale Simba? Atoke. Mbona wengine walitoka kina Said Nkwabi, soko pembeni. Yeye atoke na yeye. Kuna biashara gani Simba inafanyika pale? Kuna biashara gani kubwa Simba inayofanyika pale kuna uongozi ambaye Mangungu yeye hawezi kuachia timu?
Anaipenda timu yake.
Aise, umetumwa? Umetumwa?
Dokta.
Kama umetumwa niambie.
Ana mahaba.
Ufunge maiki zako hapo uondoke.
Ana mahaba na timu yake.
Kama umetumwa niambie ufunge maiki zako faje uondoke.
Kwani unaona haumii na matokeo?
Mwenyekiti Mangungu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hii hapa.
Eh.
Nionyeshe picha ambayo Mangungu amepiga picha. Yupo mazoezini. Msimu huu yuko mazoezini.
Mangungu
Yuko mazoezini anafuatilia vijana wake wanafanya mazoezi mwanzo mwisho. Lini? Ukinionyesha hela yako hii hapa.
mchele wa dokta moja jamani.
Tuoneshe hapa hapa picha msimu huu Mangungu yuko mazoezini anafuatilia vijana wake mazoezi.
Vijana
Hiyo picha hauna, utatafuta mpaka ukohoe. Sasa wewe unaipenda timu yako kweli wewe? Wewe unastahili kuwa kiongozi wetu wewe? Hustahili kuwa kiongozi wetu bana, kaa pembeni wachie wengine bana.
Simba inahitaji viongozi wapya, viongozi wenye fikra kubwa, viongozi vijana wana spidi, sio viongozi wa miaka wale wale siku zote, sura zile zile, biashara ziuzo. Tumechoka sisi mtaani hatulali bwana. Mimi sasa na stress mno. Mimi siku hizi yani na stress mno, yani stress, hata kula vizuri sili
Kisa Simba. We, lakini kamati ya usajili imeshuka.
mimi, hata kula sili vizuri mimi, hata tendo la ndoa siku hizi sishiriki vizuri.
Ah, dokta.
Nakwambia siku hizi hata mke wangu analalamika mno, mimi sishiriki vizuri. Sasa tapata wapi nguvu ya kushiriki tendo la ndoa na wakati mimi na stress? Simba imefungwa mara tano na Yanga imepakatwa, Simba imekosa ubingwa mara 4. Ukiingia mtaani huku mtandaoni unaitwa Viola, ukienda mtaani unaitwa Viola.
Kwa hiyo Simba inaharibu ndoa yako.
Inavunja ndoa yangu kabisa. Yaani mimi saa hizi hata kupeleka mimi nashindwa kabisa.
Dokta, unashinda kupeleka nini wewe?
Ndoa, tendo la ndoa. Stress mama, yani stress. Simba anatupa stress sisi kabisa. Stress za maisha zimekuwa kubwa.
Unalalamikiwa. Unalalamikiwa dokta.
Sasa muda wote tunawaza Simba ndugu yangu, wakigeuka hivi kidogo unakuta Ally Kamwe anavokera. Unajua anavokera Ally Kamwe?
Anawaboa.
Ukienda huku unaambiwa Aviola, bonge la dada, bonge la dada, bonge.
Yule dada.
Ya unafanyaje ndugu yangu? Yaani maumivu ya kuwepo hapo, atamani ujifiche, lakini unafanyaje sasa ndugu yangu? Ukienda Kalia, siku hizi Kariakoo hata siendi.
Unajificha.
Najificha vizuri. Wewe ukiwa ukionekana Dr. Mo, Dr. Mo, Aviola mbio. Yaani ukionekana juzi kuna sehemu nimepita Aviola. Ah! Subhanallah. Maisha haya yametutakia viongozi wetu. Kwa hiyo lazima tufanye mabadiliko. Hata katiba yetu ya klabu ya Simba imetufanyaje? Imetufunga pingu. Nayo katiba yetu inapaswa ibadilike, iwe ni katiba ambayo itatupa nafasi ya kuwajibisha viongozi wanapokosea au tunapoona hawafai. Unaelewa?
Lakini juzi kikao si ulikiona kikao cha wawekezaji?
Yaani mimi kama kuna watu wanajua, kama tulikuwa yani tulimpitisha Mangungu, tunalia na kusaga meno. Mangungu hata kwenye kikao cha familia hapasi kuwa kiongozi, mwanza mkalia na kusaga meno. Nawaambia.
Shukrani sana dokta.
Kila.